Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Kuna huyu jamaa anaitwa Bashatir 001 ambaye anataka kura za Kisauni, na sio kila muda. Juzi nilipotengeza ile video nimeona mawazo yenu, na sio kila muda museme kila anayekuja na pesa na magari na nini si kiongozi mzuri. Wamekuja watu hawana magari kama kina Bezimba, wako kwenye kiti, hawakukampeni na magari, walikuwa watembea na miguu, na mpaka leo si viongozi wazuri. Huwezi mjua mtu ni mzuri ama ni mbaya mpaka umpe muda, lakini ziko vitengo vya kujua kiongozi mzuri. Kusikiza wananchi, awe ni msikivu, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, akija akiwaomba kura, je, yeye anajichanganya katika pamoja na nyinyi? Je, anazungumza ile lugha nitafanya ama tutafanya? Hizo ni moja katika ishara za watu. Je, anachanganyika na watu? Ni kama vile ukiangalia campaign list yake, watu wake wa mbele ni watu aina gani? Ameweka makabila yote. Ni mtu ambaye anafikiwa kiurahisi, anaongeleshwa na kabila lolote. Kuna kitu ambacho muangalii katika viongozi wengi. Angalia katika watu wanaotaka women rep sasa. Kuna huyu anaitwa Mama Amina Abdalla. Mama Amina Abdalla, ukiangalia wale watu wake wa mbele wa kumpigia kampeni ni kabila lake tu, watoto wake, ndugu zake, nani. Hauoni kabila lingine. Sasa mimi nashangaa viongozi kama hawa wanataka kuongoza kina nani? Kwa sababu katika kampeni yako frontline, kama hakuna Mkikuyu, hakuna Mjaluo, hakuna Mgiriama, hakuna Mkamba, hakuna Mkambe, hakuna Mdigo, wataka kuja kuongoza nani? Kwa sababu lazima usikize kila community, matatizo yao, shida zao katika ile county ndio uweze kuwaongoza. Kuna kitu kimoja mimi nampatia Ali Hassan Joho kongole. Yule jamaa awe vile atakavyokuwa, tunamuita ni mtu wa graft, tunamuita makosa yote, lakini ni kila siku nawaambia hakuna mbaya wa mbaya na hakuna mzuri wa mzuri. Ali Hassan Joho ni kiongozi mmoja ambaye hana ukabila hata kidogo. Mtu yoyote leo akinisimamisha anaambia Ali Hassan Joho ni mwanasiasa ambaye ana ukabila, ndamwambia muongo. Ali Hassan Joho hana ukabila, hajui Mjaluo, hajui nani. Na ndiyo maana mtu yoyote ambaye anamkampenia yeye, ushawahi kutana na mtu ambaye amemfanyia Ali Hassan Joho kazi na akakosa kwa kutunzwa? Watu wake anawatunza, lakini yeye hatunzi wananchi. Lakini kuna watu wangapi mumewakampenia na hawajui kutunza watu wao? Abdulswamad ana ukabila, na huo huo ukabila ndo unakuja na mama yetu, Mama Amina Abdalla. Kwa sababu angalia hata vile anavodili na wanawake, angalia vile anavozungumza. Mtu mkitaka kumuita kiongozi, when they talk to people that hawako close na yeye, muangalie vizuri the body language, how does he relate? Alafu useme huyu kama body language yake iko hivi, je, akifika kwa uongozi atakuwaje? Mwingine ambaye hana ukabila kabisa ni Madam Zamzam. Angalia kampeni yake ya mbele vile watu wako, na ndio maana unakuja unakuta anadili na watu vizuri, kwa sababu yeye anajua humanity is the race, na I'm going to lead according to the constitution of Kenya, and the constitution of Kenya has no race, has no ethnics, it's only a citizen of Kenya. And for me to lead you, you need to be a Kenyan. I'm going to be standing beside the law and your blood has to be red. That's it. Lakini ukiona mtu amekuja na kwambia nitafanya, nitafanya, mtu ambaye atafanya atafanya, anaweza fanya tu hata bila kura yako. Sasa nawauliza, mnamwonaje Bashatir kama kiongozi wa Kisauni? Tusimtoe kadi kwa sababu ana magari, amekuja sijui anagawa pesa, anagawa nini. Kila mtu akiingia katika siasa, mtu akija mahali akiwa mtu mpya, huanza kutembea kama mtoto mdogo. And as they continue, as they go to the community, they go and talk to the people, watabadilika na watafanya mambo tofauti. Mama Zamzam akiingia, she is not the woman who she is today. Tumeelewana na we understand, wataenda watalearn na watajirekebisha. Machele alivyoingia katika siasa, hayuko mtu aliyoko leo, lakini sema walomshika mkono hawawezi kumwacha akaperform, kwa sababu unajua hana uongozi ule wa kujitetea, uongozi ule wa kutetea wananchi, hana kifua hicho. Kwanza ni mtumwa na hawezi kuwa na huo uongozi. Sasa niambieni katika comment below. What is your comment? What is your opinion about Bashatir? Bashatir 001. What is your opinion about him?
Umemwona siku mbili tatu, do you think we should give him a chance and tell him where we need change and how he's going to change it? Tuachane na mambo ya magari na mambo ya nini. Bezimba alikampeni na mguu, Machele amekampeni na mguu. Mishi Mboko akiingia kwenye siasa aliingia na ndala zimepasuka na miguu akichoma viazi. Niambie, kwa sababu tunaweza sema huyu ni tajiri, amekuja na magari atuoneshe utajiri, hata tutawala vizuri, hata tuongoza vizuri, kumbe ndo tumeingia cha kiki. Tutumie mbinu zile zinafaa kujulikana za kiongozi, tuone kama Bashatir kama ni kiongozi. Tusimkatie kauli na hatujampima, tumweke katika mizani. Nipe opinion yako down below. Nawaambia hivi watu wa Kisauni constituency, watu wa Kisauni tafadhalini, tunakuja ground very soon kuwaeleza maana ya kura yako. Kiongozi unafaa kumpigia kura na haki yako katika hizi ofisi, county allocation na kila kitu anachopatiwa MP wako na ni nini MP wako amekufanyia. Na very soon tunataka kumuita MP wa Kisauni aje atuambie for the last 5 years ametufanyia nini na what are we expecting from him. Sio tafadhali, this is our taxpayers money, kwa sababu MP wetu hajakuja katika public participation akaita watu wa Kisauni akawaambia, "This is what you're supposed to expect from me and this is what I've done so far and this is what is ongoing." We have that plan of inviting him to come and tell us what is he doing, plus the Mombasa counties, the county clerk, the county admin of every ward. Lazima mtueleze what is on check. Kitu kingine, watu wa Mombasa, kuna kitu nimegundua. Munajua viongozi wabaya na munajua hawa mkiwapigia kura hamupati, lakini nyinyi hamujali, munachotaka ni pesa. Saa hizi kuna kiongozi amejitokeza, na kwa sababu ya nia yake ya kuoneshana development kwa vijana na watu, imekuwa munampelekea shida zenu constituency nzima. Hivi mimi nauliza, jimbo la Kisauni hamuna MP? Hamuna mahali kwa kupeleka matatizo katika ma MCA wenu? Hamna mahali kwa kupeleka matatizo katika MCA wa kila ward, eh? Inakuwaje nyinyi watu wa Kisauni munatoka munaenda munapeleka shida zenu, munamuacha kiongozi ambaye yuko katika kiti, munamfuata mtu ambaye hayuko hata katika kiti? Kwa nini hatuoni mkikusanyika kwa Bezimba mkimweleza shida zenu, mkipiga kelele mchana na usiku? Kwa nini hamukusanyiki katika majumba ya ma MCA mkawaeleza problem zenu? Kaeni chini mwelewe, mpaka ujue ni nini maana ya bylaws za county, unaweza saidika vipi. Cha mwisho ninachoambia, kila kiongozi anayekuja kutaka kura lazima tumjaribu, lazima tumpime, lazima tumweke katika mizani. Na ningeambia watu wa Kisauni, mpatieni Bashatir chance, mumuone ni mtu wa aina gani. Wacheni kusema ati amekuja na magari, sijui amekuja na nini, si kiongozi mzuri. Bezimba amekampeni na mguu, amekampeni na mguu. Term yake ya kwanza hakuna uongozi, na hii term tunaenda saini miaka 3 hatuoni kitu, lakini hatutamwacha amalize miaka 2 bure, tutamuweka on toes kwa sababu we need to see a project in Kisauni. Kisauni hakuna medical facilities. Mdengerekeni mpaka leo shule haijaristiwa. Mdengerekeni hakuna barabara, hakuna any health facility, hatuna police station. Police station zile zimewekwa huku Bombo, sijui wapi, ni stamping za kukula wananchi pesa. We are sick and tired of the wrong politician be chosen by tycoon to come na wakuje waanze kuplant kila kitu. We need to finish this thing. Hakuna Mombasa haina wenyewe. History ya kushinda mkisema Mombasa ina wenyewe, I don't believe in this shit. Tumeelewana? I pay taxpayers money and it is my right to get the deliverance I want. No matter what the tycoons have agreed with the politician. Hatutaki kujua Bezimba amesikizana vipi na waliomweka kwenye kiti. Give them their share like you agreed. Take another share to the wananchi. And that is what we are asking. Black and white. Kwa hivyo watu wa Kisauni, acheni kujizima data. Hawa vichuuzi wamewazoea. Mtu akija na hela zake, kuleni. Wamekuwa hapa miaka mingapi hawa watu? Tutafanya, tutatenda. Ikifika mwisho wa siasa, wanavaa ngozi ya kondoo, wanaingia katika kundi la wanyama, hyenas. This time tunawajua. Utasikia mtu amepigia MP kutoka chama kingine, mwingine ni independent nini. Safari hii tunapigia watu.
Safari ile story ya kutuambia sijui ODM ndo jimbo liko Mombasa, hiyo story itaisha. Tumechoka. Kaunti zingine zinafanya maendeleo, huku kwetu viongozi wetu wanatukula kuanzia nyama mpaka mfupa. Mwisho wakisimama kwa majukwaa wanalaumu Wakikuyu, wakisimama wapi wanalaumu Wabara, na wao ndio wanaosign contract na Wabara wakiwaleta Mombasa. Kwa nini kaunti za watu zina develop, kaunti zetu za Mombasa zimeoza? Kwa nini kila saa tunauziwa narrative tunasema watu wa Mombasa hawajasoma while tuko na wasomi? Lakini hawa tunawaita tunasema ati Mombasa ni yao, wanakaa wakileta watu katika hii kaunti kwa sababu ya self interest zao. Kwa hivyo ndugu zangu, kuweni na akili. Ukimwona mtaani amekuletea project, chukua, jiendeleze. Na safari hii tukiwaletea project tutazifuatilia. Sasa kama nyinyi ni watu wavivu, mnakaa juu ya meza mkikula, mkishakula pesa unakaa. My friend, mimi Batuli Mohamed Swaleh, ukija ukiniambia unataka kuwekewa kitu fulani, nikikuwekea nataka kuona mwanzo wake na mwisho wake. Umenielewa? Na iko katika sheria. So kama wewe umezoea kupokea pesa, unasema unafungua project na tukienda kuna project ni kuweka vibenteni kula ama kutafuta miraa kukaa kula, mimi na wewe tutapambana. Safari hii tunataka maendeleo, hatutaki maendeleo finye, maendeleo hatuelewi. Mumeelewana? Tumpatieni Bashatir nafasi na wengine wataka ukuja wapatieni nafasi, alafu muwapatie time ya kuwa level na kuuliza maswali. Holi ziko huku, tutawauliza maswali wakati wake ukifika. Saizi sisi tunataka project. Mambo ya kukaa tukiuza narrative, huu ni mbaya, huu ni mzuri, huyu hajui kuongea, bora ana deliverance. Wewe atakia nini kuongea? Ni wabunge wangapi hawaongei bungeni na wanafanya kazi? Salasya mshemsikia akiongea bungeni, anafanya kazi. Ana degree ngapi? Hana, na anafanya kazi. Ndindi Nyoro ushamsikia akisimama akipiga kelele bungeni? Anaongea. Gavana Kang'ata ushamsikia akipiga mdomo? Anafanya. Wamatangi ushamsikia akiongea? Anafanya. Lakini Abdulswamad wetu kuongea haongei bungeni, huku amefungwa mdomo, hujui ni ibilisi, hujui wampigia malaika debe. Tumechoka. Mumeelewana? Tumechoka my friend.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.